Maandalizi ya lala salama yanaendelea katika kaunti ya Kisumu ambako serikali itaandaa sherehe za 58 za Madaraka mwaka huu. Ouko Kusa anatupa picha ya mishemishe za mwisho kabla ya tarehe 1 Juni.
Katika uwanja mpya wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, mikimbio ya lala salama inashuhudiwa. Mafundi hapa wanatia nakshi za mwisho kunadhifisha uwanja unaoweza kuhifadhi watu 30,000 kwa wakati mmoja. Uwanja huu uliogharimu shilingi milioni 415 ndio utakaokuwa mwenyeji wa wageni wa sherehe za Madaraka wiki ijayo tarehe 1 Juni. Jumatatu, kinara wa ODM Raila Odinga akiandamana na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na kamishna wa Kisumu Josephine Ouko walifika kukagua maandalizi. Kwa upande wake, mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA inahakikisha barabara kuu ya Kisumu Kakamega haitaleta udhia kwa wenyeji na aibu kwa wageni. Kwa wiki mbili sasa, maafisa kutoka kamati kuu andalizi ya kitaifa wamekita kambi Kisumu. Vilevile, maafisa wa usalama na wanajeshi walifika wiki kadhaa zilizopita. Ndege za miigo za vita zikitamlaki anga kuwapa wenyeji kionjo tu cha yatakayojiri Jumanne wiki ijayo.
Hiyo Madaraka Day yenye itakuja hiyo, sisi kama mahustler pia sisi pia tuingie hapo, tusherekee pamoja.
Kenye baba amefanya ni mzuri, Uhuru Kenyatta.
Kwangu mimi naye common mwananchi, mimi naye sioni tofauti, ni sawa tu, ni kawaida na hizo zenye zimepita.
Hii mambo ya madaraka sioni tofauti kulingana na venye corona ilianza hivi, sioni tofauti juu hapo awali ilikuanga at least vizuri.
Hata hivyo, haijabainika iwapo mechi itarajiwa kati ya mahasimu Gor Mahia na AFC Leopards itachezwa uwanjani siku ya Madaraka kama ilivyoahidiwa na mkuu wa nchi. Ouko Kusa, NTV.